Na kaunti ya Mandera imepokea ufadhili wa shilingi milioni 20 kutoka kwa shirika la Rural Agency for Community Development and Assistance, yani RACIDA, kuchimba visima kama njia moja ya kusaidia kukabiliana na athari za ukame eneo hilo. Ufadhili ni pamoja na mashine ya kuchimba visima na vifaa vya kawi ya jua, ambapo inatarajiwa kuwa zaidi ya familia 80,000 zitanufaika katika kaunti ndogo za Mandera North, Lafey, Banisa na Mandera South. Akizungumza wakati akipokea ufadhili huo, waziri wa maji wa Mandera Mahmoud Ali amesema itasaidia pakubwa kukabiliana na makali ya kiangazi ambayo yamesemekana kuikumba kaunti hii.
Today we are here to support the Ministry of Water, the government of Mandera County, through 8 gensets. These gensets are mainly for boreholes, which have been affected by the severe drought. And also there are some other parts which we have supported them with solar installations, and that is the reason why we have supported these things.
We still have a looming drought, it's ongoing. The rains have failed. We still have 83 water tracking centers. And part of the mitigation measures is that we should not have any borehole that has stopped because of a generator or because of other mechanical. And that's why we are trying to equip boreholes, we're trying to put standby generating sets or replacing the old ones. And because of that, that's why these generators are here today. And they're going to 8 boreholes in about 4 sub-counties. So the others that we have already taken through UNICEF, through DRC, through others, there are some other actors that are doing water tracking, others are doing food donations, and so many others about the drought.
Na mtazamaji, kufikia hapo unapata fursa ya kupiga tama la maji. Nitakuwa narejea na mengi ndani ya muda usiokuwa mrefu. Usibanduke ulipo.